Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Channel inayokuletea habari za kanda kama vile za kimataifa. Anayekukaribisha studioni si mwingine bali ni mimi mtangazaji wako Msekedide, ambaye nimekuomba waandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Leo ni siku ya Jumatano ya tarehe Disemba 18 mwaka huu wa 2024. Nini tumewaandalia leo? Yale ambayo tumewaandalia jioni ya leo ni kwamba kamanda mmoja mkuu miongoni mwa makamanda wazalendo wakuu tarafani Fizi aliyetajwa kuwa ameweza kufariki au kuuawa anaongea leo. Yule aliyetajwa kuwa amekufa, amekuwa marehemu, lakini leo anaongea. Je, kweli alikuwa alikufa au kweli aliuawa? Mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News, naomba usibanduke. Wewe ambaye bado huja subscribe, wewe ambaye bado huja abonné kwa Kifaransa, usikose kujiabonner, muda wako ndo huu. Usikose vile vile kulike, kucomment na kushare kwa wengine, ili kesho tuje kwa kishindo zaidi. Nini kilioko? Mzee Ibuila Tresor Mtetezi ni mmoja wa makamanda wakuu wa wazalendo katika tarafa la Fizi, maeneo ya mkoa wa Kivu ya Kusini. Huyu kwenye mitandao ya kijamii alitajwa kwamba aliweza kufariki dunia katika mazingira tatanishi. Mitandao ya kijamii, TV online kadhaa zikaweza kutangaza kifo chake. Ilikuwa ni habari za kweli? Huyu alikufa tena akafufuka, au ilikuwa ni uvumi tu au uzushi na zilikuwa habari za uongo? Ukweli wa mambo ni kwamba zilikuwa ni habari tu za uzushi bila msingi wowote, ila ukweli wa mambo, yeye ni mzima, yeye yu hai, wala hakuna chochote kilichomfikia ili atajwe yeye ameweza kufariki dunia. Na bila ya kupoteza muda, basi ninawaomba mwandamane nasi tangu sasa hadi mwisho ili msikie yale mahojiano tutakayofanya na mzee huyo mmoja wa makamanda wakuu wa wazalendo miongoni mwa wazalendo wakuu katika tarafa la Fizi mkoani Kivu ya Kusini. Basi tega sikio kwa haya ambayo tumeingia ndani.
Bwana Ibuela Mtetezi Tresor, wewe ni mmoja wa makamanda wakuu wazalendo tarafani Fizi. Hivi kuna taarifa ambazo ziliweza kutolewa kwamba wewe uliweza kuuawa, yaani kwa namna nyingine tukisema ni kama vile naongea na marehemu au sijui ulifufuka. Habari hizo zilikuwa za kweli au?
Sijue kama nijibu ndugu mtangazaji.
Nasema kuna habari zilizo
Sijue kama naweza nikajibu ndugu mtangazaji.
Asante, ndiyo, karibu. Karibu kwa channel yako Kuna Nini News, karibu.
Ndiyo ndugu mtangazaji, habari hizo zilizagazwa na zikazagaha ulimwengu mzima. Unaona, wakati tumefanya kazi kuna maadui wetu, na kama adui amepata habari kama na hiyo lazima isambaze, na hiyo sisi tunailaani msambazo huo, tumeulaani. Yani ni une guerre de média. Guerre de média kazi yake ni kutaka kuvunja mioyo ya wale walikuwa imara, kia kama shujaa wao amefariki, ili wajimobilize, wajidemoralize, wavunjike mioyo. Sisi watu bado tungali hai na hatujafa bado. Aliyotangaza habari hiyo na kutoa ni adui wetu wa mouvement yetu FPDC, Force des Patriotes pour la Défense du Congo, na armée AIC, Armée d'Espoir du Congo. Mimi kama vile mkuu wa jeshi ya FPDC Ningali hai na uhai wangu wote. Nashukuru ndugu mtangazaji kutualika kwenye interview ya kwako ya video. Nawaza ningali hai.
Swali langu la pili ni hili.
D'accord.
Kuna mitandao nyingi ya kijamii, hata TV nyingi za nyumbani Ubembe au Fizi ziliweza kuthibitisha, TV za mitandao YouTube zinathibitisha wazi kwamba habari za kifo chako ni za kweli. Je, kuna mitandao au vyombo vya habari vinavyoweza kufikia kwa hatua ya kutangaza habari za kifo cha mtu bila kukutafuta, au labda simu yako ilikuwa imefungwa au hawakujaribu hata siku moja kukutafuta ili kuthibitisha au kukanusha habari zenyewe?
Ndio, ndugu mtangazaji, tuna jibu moja kwa swali yako. Unaona, ndani ya mtandao ya Ubembe kuna mtandao nayo mna ndani adui wetu. Ndani ya mtandao pia muna mitandao wanayohusika mtandao yenyewe na TV zenyewe na vile na nani na mitandao yenyewe na ma TV na maredio. Kwanza kuna maadui wetu pia ambao hatutaka sisi tuishi, na lazima wapane habari za uongo, na ndio wao kuifisha na kupana habari hizo za uongo, kwani wote ni hivyo. Najua Ubembe ni kwetu, na Wabembe huwa sisi raia, sisi Wabembe huwa tupendani zaidi sana, na Mbembe ana tatizo moja ya kwake, apendake maendeleo ya ndugu zake. Hapana, hiyo huwa anaigombanisha usiku na mchana ili uvumi wake wa ndugu yake usiendelee. Hiyo ni tabia kwanza ya tabia ya Kibembe. Na mitandao yote ya Ubembe ambao walithibitisha na ma TV ni wote ndani wao mna maadui wa maendeleo ya watu wengine. Na sisi kama vinara ya jeshi ya FDC na AIC kome ya jeshi lake, tungali imara, tunasema kidete kwa ukombozi wa nchi yetu, taifa letu ya Kongo na wakongomani wote, kwa kujiunga pamoja na serikali yetu ya Kongo kwa kuitetea. Na bado kamwe hatutakufa na hatutakufa kamwe wakati tunamaliza lengo la Mungu kwetu.
Labda ningependa kujua kutoka kwako, mara vyombo vya habari haswa mitandao ya kijamii ilipotoa habari hizo kuhusu kifo chako, na ulijaribu au wao waliotangaza habari za kifo wamejaribu kukutafuta kwa ajili ya kukanusha habari walizozitoa, au kufikia sasa hakuna yeyote yule ambaye amekutafuta ili uweze kujieleza na kuthibitisha kwamba wewe ungali bado hai?
Nashukuru. Na waza tulikuwa jana na jana tulipata mtandao nani Radio TV ya CD ya Kivu, tumeiona tukaongea nayo online, na ukifuata Radio Kivu ya Ubembe mjini Baraka watakupa habari kemkemu ambapo tuliona macho kwa macho, na wakatangaza habari ya kusema ya kwamba ilikuwa ni uongo, na tukasema sisi wenyewe sauti zetu zinasikika kule. Na waza hiyo ni moja ambayo tulishirikiana nayo kwa kudementir habari hizo za uongo za wa contre success.
Labda unaweza kuwa na ujumbe wowote, na kabla ya ujumbe, nini kabisa kilichotokea maeneo ambako wewe ulikuwa ili wafikirie wenda ni wewe ambaye uliweza kupoteza maisha, au labda kuna mtu wako wa karibu ambaye aliweza kupoteza maisha na wakafikirie ni wewe, na au kuna kitu chochote kilichopitika maeneo ambako ulikuwa ili wakutaje wewe kwa jina kwamba ni wewe uliye fariki?
Ndiyo, hapo ipo habari ni kwamba kuna kiongozi wangu mhusika wa idara yangu ya uchunguzi, idara ya pili, aliyefariki kwa magonjwa. Alikufa kwa magonjwa, na wakati alikufa kwa magonjwa ikatangazwa kama amefariki. Sasa wale ma contre success maadui wakachukua huyu mhusika wangu wa chumba cha pili cha usalama wa kwangu wa Muvuma, baada ya kupotea kwa magonjwa, sasa ndio wakabeba habari ikusema kama ni mimi nimekufa. Toke hapo ndio kutokea chanzo ya habari hiyo. Na waza ndio hiyo mbele ya ujumbe hiyo ndio naweza nikaseme kiukweli kuna kiongozi wangu wa husika ya idara ya pili ya ujasusi wa movement ya kwangu ndio alifariki kwa magonjwa. Sasa hiyo sasa ndio kwenye walilokota wakabadilisha habari kusema kama ni mimi.
Basi kuna ujumbe wowote Hasa kwa sisi vyombo vya habari na labda kwa wananchi wote na wakahaji wa tarafa la Fizi kwa upekee, mkoa wa Kivu ya Kusini, hata nchi mzima na ulimwengu mzima, kwa sababu wengi wanawategemea nyinyi, na habari ya kifo chako ilikuwa tayari imetikisa kwa muda mchache zile media ambazo zilikuwa zilitoa habari zenyewe zilikuwa zimepata view nyingi sana, kuona kwamba wamempoteza mtu ambaye ni mashuhuri tena mzalendo anayepigania nchi kwa muda mrefu. Ujumbe gani ulionao kwa watu wote, nikianzia kwanza tarafani Fizi, mkoani Kivu Kusini, taifa na ulimwengu mzima?
Ndio ujumbe kubwa tunao, ujumbe upo, ujumbe upo ndugu mtangazaji, ujumbe upo. Tunaanza kwa tarafa letu la Fizi. Tunaambiwa vijana wa Fizi, cha kwanza ni kujiunga pamoja, kwani vita ambavyo tuliviangalia muda mrefu mno Kivu ya kwetu na tayari vimeshuka msiji Kivu ya kwetu. Adui amejipanga. Cha kwanza tuwe umoja, tuwe pamoja kwa vijana wetu wote, tuwe pamoja, tujiunge pamoja kwa umoja na kwa mapendo, tupiganie nchi yetu, nchi ambayo mababu walituachia. Hiyo ni ujumbe ipana kwa vijana wetu wa tarafa la Fizi na raia wa tarafa ya Fizi wajue kwamba sisi shujaa wao, sio mashujaa wao, watu tungali hai, na hii ambayo tuna ushujaa wetu sio watu walitupatia nao, bali ni Mungu alitupatia nao. Na wakati Mungu ayamaliza misio ya Mungu, sisi bado tutakuwa tungali hai na tutahakikisha misio ya Mungu tunaitimiza katika territory ya Fizi yetu acha mpaka kukombozi. Ujumbe wetu wa pili kwa Sud Kivu yetu, Sud Kivu tunapata ujumbe ya kwamba wateteaji wao tungali hai sisi. Tunaomba muungano wa vijana wote wa Sud Kivu yetu na Nord Kivu wote tujiunge pamoja, uzalendo wote tujije tujiunge pamoja, kama vile serikali itualika kujiunga pamoja, bado tungali hai kwa muungano ambao tutaufanya, na waza adui hatakuwa na nguvu yote ataifanya. Tunawakaribisha wote, na wao wenye watakuwa wazalendo waje kuwa wazalendo, waunge, tujiunge sote nyuma ya serikali yetu ya Kongo ili tukomboe, tusaidie serikali yetu ya Kongo, tukomboe mikoa yetu ya Nord Kivu na Sud Kivu. Ujumbe wa tarafa wa Kongo mzima, tungehitaji wakongomani wote kwa ujumla tuunge pamoja, tujiunge nyuma ya serikali ya Kongo, nyuma ya rais, ili kusaidia rais, kwani yeye peke hayafaa, yeye peke mawazo yake haifai, lakini tukikuwa na yeye pamoja kukuchunga, tutatetea Kongo yetu mzima. Na tungeomba kwa watawala wetu wa serikali ya Kongo, tusio watawala wa kubeba tumbo mbele na kuijali maslahi yao binafsi. Tungeomba kwamba tuache kwanza maslahi ya binafsi, tujue kwanza matatizo ya Wakongomani, matatizo ya Wakongomani wote. Mauaji ya Rwanda ajui kutoka nje yatusumbua sana, watu wamekosa tupotea, watu wamepotea sana. Kama serikali ni kwangu, kama watawala wetu wakitusikia, tujiunge pamoja sote kwa ujumla, tuwe nyuma ya serikali yetu ya Kongo, na tusaidie wakongomani wetu ili tutetee Kongo yetu na wakongomani wetu. Nitakumbusha ndugu msemaji, ni mimi nilizaliwa wakati wa Zaire, Mobutu alikuwa na adage moja alikuwa akisema, le président de la République n'est pas un magicien, il fait tout par la voix de son peuple. Il n'est pas un magicien, mais il fait tout par la voix de son peuple. Et alors, tungeunga nini sasa na sisi? Watawala wetu wa Kongo, tungejiunga nyuma ya rais na tujiunge nyuma ya raia yetu ya Kongo, tusaidie, tusikie malalamiko ya raia ya Kongo, tusikuwe watawala wa kutia tumbo mbele na raia kuhangaika. Hiyo kama tungekuwa pamoja sote tujifunge pamoja, ingetusaidia sana. Na hata ni ujumbe kubwa.
Bwana Mheshimiwa Ibuela Tresor Mtetezi, channel ya kupendelevu Kuna Nini News imekushukuru kwa muda wako ambao umetupa ili tuweze kufanya mahojiano kama haya.
Asante na ndugu msemaji, tunashukuru sana kwa habari hizo, lazima zitapeperushwa.
Asante.